Nyanda anayefuatia naye si mwingine ni Yona Amos.
Golikipa wa zamani wa timu ya Mawenzi Morogoro, akaruka mpaka Malawi. Taifa la Malawi likatamani kufanya kazi naye, lakini uzalendo ndani ya moyo wake akaamua kubaki Tanzania. Tanzania Prisons ndipo ambapo alionekana na timu ya taifa ya Tanzania. Clean sheet zaidi ya 10 msimu uliopita. Yona Amos Mwaituka.
Yeah.
Naomba kumtambulisha golikipa anayefuatia naye si mwingine ni Shaban Kado.
Historia inaanzia kwenye mashamba ya miwa 2009 na timu ya taifa ya Tanzania pale Algiers. Kwa kimo si mrefu sana, lakini uwezo wake ni mkubwa kwenye kudhibiti mikiki mikiki. Akiwa na timu ya taifa ya Tanzania, Yanga wakamuona, lakini Pamba msimu uliopita ni yeye, gloves yake ya dhahabu ndio iliturejesha kwenye ligi kuu. Shaban Kado.
Eh. Eh? Tazama ni kidogo.
Hii mechi inacheza dakika 15 15.
Eh, kazi ipo leo.
Ha?
Kazi ipo.
Karibia na nusu nadhani.
Hata kama kianza 11 inaisha saa
Saa moja hapa juzi. Hawatamaliza 90.
Mashamba ya miwa Misenyi, Kagera Sugar, akamalizia Geita Gold, akaenda Yefu Naita Sale Gereza.
Yes. Anaondoka Mwaita Gereza, tunaweka chuma. Kenneth Kunambi.
Kutoka mitaa ya Misi Mbeya.
Oe chuma.
Huyu ni kijana ambaye analelewa kunako timu ya mpira Makongo, akapita Mbeya City, akaenda Ihefu Sports Club, mtaani wanamwita Chuma, beki jiwe, lakini anatambulika kama Kenneth Kunambi.
Oe chuma. Safi safi safi.
Chuma. Na player wa bodi anayefuata si mwingine
Eh? Sasa huyu nyumbani kabisa. Yaani si mtaa wetu wachezaji. Kazi kazi. Wakina Mwanuke kina
Kutoka Tanzania Prisons, all the way from Kyela, Mbeya, Tanzania.
The Dusties.
Maarifa mengi, uwezo wa kumudu kucheza eneo la kushoto kama mlinzi. Ibrahim Abraham.
Maestro.
Wakati Ibrahim Abraham anasogea, ni wasaa mwingine tena wa kumtambulisha beki mwingine wa mpira, naye si mwingine ni Ali Ramadhan Oviedo.
Toka daraja la kwanza na wana Kimo Boys, vijana wa mjini, akaruka mpaka Ihefu. Msimu uliopita alikuwa na mashujaa wazee wa mapigo na mwendo pale Kigoma, na safari hii Goran Kopunovic akahitaji huduma yake.
Oya. Oviedo.
Ali Ramadhan Oviedo.
James tunaendelea kudondosha.
Ndio.
From Sengerema, John Mtobesya, Jitu Msitu, John Mtobesya.
Moja kati ya mashujaa wachache ambao waliipambania beji ya Pamba mpaka kurejesha furaha kwa mwana Mwanza. Beki wa kati, mtu chuma, futi 6 hewani, John Mtobesya.
Biashara United wakamrejesha nyumbani, akawatumikia Dodoma Jiji. Ametoka kule makao makuu ya Tanzania na sasa ni mwamba Justin Omar.
Nje ya muda, nje ya muda.
Tunaendelea kudondosha, tunashusha kitasa kingine. Samson
Madereke.
Madereke,
Futi 6 hewani, all the way from Shinyanga, Tanzania. Career yake ya soka ilianzia kunako klabu ya Mbeya City, the Purple Green City. Futi 6 hewani, make some noise for Samson Madeleke.
Baada ya Samson Madereka, anayefuata si mwingine ni Christopher Orochu.
Bwana, mnaijua TNC? Mnakujua Nairobi. Huyu ni mwamba, mlinzi wa zamani wa Sofapaka, amezaliwa na Chubu na Kenya. Safari yake ya soka akafika Tusker Tanzania, alikipiga Namungo FC kabla ya kuamua kuja kwenye jiji la Sato na Sangara. Christophe Ochumu,
sio Mjerumani, lakini wanamuita Michael Ballack. Jina lake halisi ni Lazaro Mlingwa, wengi wanamfahamu kwa jina la Bastian almaarufu Ba.
Samara.
Huyo hapo.
nyota mwingine ambaye aliipigania Pamba kwenye madaraja ya chini, tukaona hakuna haja ya kumwacha. Ni nyota ambaye anaiwakilisha mkoa wa Mwanza, mtu chuma, Jemon Mashine,
Oya we. Oya we. Oya, oya baba. Oya.
Huyu ndo mchezaji aliyedumu kwenye timu yetu kwa misimu mingi zaidi kuliko mchezaji yoyote.
Ateta.
Mimi huwa namuita mwenyekiti, wengi
Ateta.
Nafanya ulinganizi wa kazi inayofanyika.
wanamuita Michael Samamba, ila mafundi
Kuna nafasi za kazi zimetangazwa TBC.
Ateta.
wanamuita Ateta.
Msimu zaidi ya 7.
kiungo mwongo mwongo mwenye jina la fundi wa zamani wa La Roja, timu ya taifa ya Hispania, kocha wa zamani msaidizi wa Manchester City, kwa sasa ni kocha wa Arsene Wenger. Arteta, unataka kuzungumzia nini kwake wana Mwanza?
Asante. Mchezaji anayefuata fundi wa goli, naye si mwingine ni Salum Ali Kitamba.
Maisha yake ya soka alianzia Pamba, akaenda Coastal Union, baadaye Polisi Tanzania, kote huko amekipiga Premier League. Huyu si mgeni mitaa hii, mwenyeji Pamba mabegani, Mwanza mabegani, Salum Ali Kipemba,
Hatujamaliza, vyuma bado vipo. Fundi anayetumia mguu wa kushoto Daniel Joram.
midfield maestro all the way from Dodoma, Tanzania.
Kuna kakala story pale kwa wale wazee wamekaa.
Maisha yake ya soka alianzia KMC, akapita Lipuli na Paulo Wengo Namungo
Kako
Nasema kuna kala story kwa wale wazee wale machifu wamekaa kule wanakotokea wachezaji wanafanya nini?
Southern Killers, baadaye akajiunga na jeshi la miamba Daniel Gustavo Yola,
Baada ya Daniel Gustavo John, washabiki wa Pamba Jiji na dunia nzima, ni nafasi nzuri ya kumleta kwenu Pauline Kasimi.
Ana mambo mengi.
all the way from Congo DRC. Lakini kwenye maisha yake ya ujana 2019 amewahi kucheza soka la kulipwa Hispania na klabu ya Deportivo La Coruña daraja la pili. Pauline John Kisii,
Fundi wa boli anaingia uwanjani, nimkaribishe mchezaji wetu bwana mdogo, winga hatari, sio machachari, Kelvin John.
Apite wapi?
Kama ilivyo falsafa ya kocha wetu ni kulea vijana. Kelvin John, uwezo mkubwa na ndicho ambacho tunakitegemea kwenye msimu mpya kutoka kwake. Karibu Kelvin John.
Fahari ya wanamwanza, Mirongo Finest, the Wonder Kid himself, Yusuf Adam almaarufu Mashaka.
Makofi na kelele nyingi kwa Wonder Kid. Huyu ndio mchezaji bora chipukizi ajaye wa ligi kuu ya Tanzania. Ana mwendo, ana chenga za mauzi, ana kasi. Mashaka.
Baada ya Mashaka, anayefuatia kuja kulipamba benchi la Pamba ni Emmanuel Boateng.
All the way from Ghana, ametoka ligi ya Ghana na tuko naye hapa, mchezaji mpya huyu, lakini uwezo mkubwa na yeye ni namba Boateng Emmanuel.
Hatujamleta aje kushangaa ziwa pamoja na magorofa, lakini Pamba ambayo inalimwa hapa hapa, anafunga mpaka milango. Eric Okutu
Anatoka mouth ya Kwame Nkrumah, rafiki yake na baba wa taifa hili, nyota wa zamani wa klabu ya Tabora United. Msimu uliopita mabao 7 kwenye kamba. Make some noise for Eric Okutu.
Asante. Wakati chuma hicho kinashuka, napenda kumtambulisha kwenu tena mchezaji wa boli Frank Namba.
Huyu alikuwa ni mpinzani wa Pamba msimu uliopita akiwatumikia wafunga buti TMA kutokea Arusha, mabao 15, mrefu wa kimo, lakini kijana mdogo Frank Namba.
Anajua boli huyu jamaa.
Anayefuata si mwingine ni mshambuliaji hatari ambaye anazifahamu nyavu kwelikweli, naye ni Robert Koya.
Kutoka AC Dakar ya Togo, mabao 8 msimu uliopita, akiasisti mara 3. Amecheza timu ya taifa ya Togo chini ya miaka 23. Scout wenye jicho wakamuona na wakaamua kwa moyo mmoja aungane na jeshi la Pamba.
Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup.
James Samuel.
Merci beaucoup.
Sauti ya mamlaka,
Sana Kifaransa.
Wanahisi kama tumemaliza hivi.
hatujamaliza. Akawatumikia Majimaji ya Songea, akaenda Polisi Tanzania, anaitumikia timu ya taifa ya Tanzania.
Yeza.
Ni top scorer, ni top scorer.
Ndio.
Ndio.
Namjua, namjua, namjua.
Yes. Namleta.
Msimu uliopita aliwatumikia
Namleta.
Yes.
Select ilo Lupopo ya Kongo. Ni surprise George
Mpole. Yes. George Mpole.
Kelele ya kutosha kwa George Mpole, top scorer ligi kuu Tanzania 2020 2022.
Daga Mwaisa daga. Daga daga.
Sio story tena. Sio story tena. Huyo hapo.
Alifanya
Huyo hapo.
Ah, kafupi kaangalie kadogo mwanangu.
Lema.
Aka.
Ukimuona unaweza ukasema ni mdogo, Huyu napita mawinga, shughuli yake wanaijua.
Ah, haina shida. Mashuti. Close. Faulo. Sana.
Watu wameanza kupata hofu James. Tupa tupa. Watu wameanza kupata hofu. Mbona kuna mchezaji hawamuoni yuko wapi?
Nimeacha
Alain Mukea, smart boy. Huyu amepita TP Mazembe. Ukimuona kama hamna ambacho anajua hivi, lakini shughuli yake.
Maboko likolo.
Pamba pia amewahi kupita jitu miraba minne, juu anaenda chini anamaliza.
Ndaga ndaga.
Wajina wangu mimi hapa Agunaga James Boya, James Washinga, ball player Zanzibar wanatokaga mafundi Zanzibar kwenye marashi ya karafuu Zanzibar ambao ni urithi wa dunia.
Ndaga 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 Mwashinga. Kuna kina Mwashitete, Mwashigaiya. Yaani unajua na Wamalila.
Atoki mtu ambaye hajui boli. Saleh Masud ni mwamba, ataiwakilisha Pamba msimu 2024 2025.
Aliwanusuru Tabora United.
Ball player Zanzibar wanatokaga mafundi Zanzibar kwenye marashi ya karafuu Zanzibar ambao ni urithi wa dunia.
Kuna kina Mwashitete, Mwashigaiya. Yaani unajua na Wamalila.
Atoki mtu ambaye hajui boli. Saleh Masud ni mwamba, ataiwakilisha Pamba msimu 2024 2025.
Aliwanusuru Tabora United.
Mwendo Electricity Winga Jo na Kibimbe.
Kutokea Ghana, Samuel Antwi, kiungo wa mpira, amehudumu vilabu vingi sana. TP tukasema lazima naye ajishiriki kwenye historia kubwa ya kuhakikisha chama letu linasogea. Samuel Antwi kutokea Ghana, huyu hapo. Tunamaliza hivi, fundi wa mpira kutokea Zanzibar, Constantine Almius, huyu hapo. Hili ndio jeshi letu ambayo litahakikisha hapa CCM Kirumba na sehemu nyinginezo alama tatu zinapatikana. Jeshi hili likiongozwa na fundi Goran Kopnovic. Hapa Mwanza tunao wenye Mwanza yao, bila wao sisi hatuwezi kufanya. Machifu wanadunda, hawana presha yoyote, wana uhakika na hiki ambacho tumekitambulisha hapa. Machifu kutoka mkoa wetu. Yes, wakati machifu wetu wakiingia kiko muda wote, Max na timu yake asogee karibu kwa ajili ya protocol zingine. Max.
Hatutaki kitu, tunataka hip hop. Kitawakuta kitu tusipopata hip hop.
Mau Shaprasta na wanaye kwenye Drop Buzz Kitaa.
VOT Media, bonge la blandi.
Kuja kuchora iliniona utasema nini afu nikitoka hapa twende tukale pia unyamwezi.
Kila Jumapili kuanzia saa 9 kamili jioni, Nyegezi Kona, wilayani Nyamagana jijini Mwanza.
Kwa sababu ni Drop Bars Kitaa, imeletwa na VOT Media kwa kushirikiana na Mama Sabrina Fashion. Alafu mimi ndo Rasta Maushapo, nimefuga nywele zangu mwenyewe.